Mambo yangu ya kudaradara haya sasa ndio kidogo.
Sasa hivi mimi hivi nilivyo, kuanzia leo unipeleke hospitali niende nikaanze kuchukua madawa mimi. Nilikuwa na meza dawa kila siku.
Mke wangu tu mke wangu, subiri nikueleze.
No mask. That's the quote. Don't forgive, forgive zero. Kill all. Sasa mniambie tu mmeona sura kama hii, nitafurahia kabisa.
Sawa.
Mambo mami, nisikushtue, mi sina ubaya, mi ni kijana mzuri tu, kijana mdogo tu mwenye social media. Mmeona sura kama hii ama ni geni? Acha nisikae mwizi.
Ah, sigeni kwetu.
Umeiona pale
Kidogo familia.
Wapi? Sema tu nifurahie, unaweza angukia Saturday yako inaweza kuwa best sana. Ukiguess right uko na Saturday best.
Kuona kwa mitandao hivi kama hivi.
Akifanya kazi gani?
Kuweka maswali tu challenge challenge, kuuliza tu maswali.
Sema tu ukipata ndugu yangu, leo ni Saturday. Leo niko na mood nzuri, nimetembea hivi, nimefurahia, watu wa pwani wamenialika vizuri. Mi si wa pwani lakini nimetoka bara, lakini hapa nimefurahia sana na bado mood ni nzuri, na nikasema hii mood siwezi imaliza peke yangu. Nikaambiwa kuja karibu na beach huku utapata watu wazuri, mnaweza sherekea nayo hii mood tuendeleze, na niko sure mnapenda nyama choma. Na mkisema mpendi, najua mami unapenda nyama choma
Kama kawaida. Kama kawaida.
Napenda sana.
kabisa sana.
Mm.
Mguess tu, yani imagine mkiguess jini hiyo ni nyama choma tu. Mguess nifurahie ndugu yangu, kwani huku pwani hamnijui bana? Mnajua kina nani bana? Unajua Otile Brown?
Yeah, namjua.
Unajua Bien, Willy Paul?
Yeah, namjua.
Ni mimi tu hamnijui ndugu yangu.
Tunaona kazi zako lakini sasa ile kufuatilia sana hiyo jina ndo kidogo ndo haya bado hatuja.
Jina linawashinda. Lakini leo nataka msubscribe. Mmepatana na mimi, najua mmepata ile mtu wangu hata mkujua na rekodi pale. Tarekodi ako na kamera. Huyo ni mtu wangu tunapiga naye kazi na lazima nitembeange na yeye, ndio msiseme nilikuwa nawaibia. Hii inakuanga evidence hard copy.
Ah,
Unatoa, unajua kuna watu wanasema huyu jamaa alikuwa anatuambia oh, vitu za ukora.
kweli.
Ile ikitolewa naona hapana, acha uongo. Huyu jamaa kuwa mkora. Mimi ni kijana, sina mambo mengi sana, lakini yangu mafupi pia ni mazuri tu. Ni habari njema imenileta Mombasani. Juu ni mafans wangu wameniita hapa nikaona yenyewe watu wa kucelebrate na msiache hiyo ofa niende ya wengine. Hii ofa ni yenu. Comrades Flavor.
Kwanza
Mjasikia kijina kama hiyo? The only flavor in the sea. Na vile naongea na nyinyi mmebarikiwa sana, mko among the first three nimekutana nao tangu niingie Mombasani. Mimi ni mgeni huku na mimi nilikuwa natembea tu na ma offers because mimi hushughulika na ma couples peke yao.
Mm.
Watu si couples sinanga maneno.
Okay.
Kama nyinyi couples, habari zangu njema juu mimi vitu zangu ni za mapenzi tu. Content yangu ni ya mapenzi. Mimi ni ambassador wa kuadvertise for positive marriage, good relationship na watu wakae pamoja bila kupimana ujinga mfano.
Mm.
Si vizuri uinvest roho yako, alafu unapimia.
Kweli kabisa.
Na sitaogopa kuambia ukweli, nimekuja hapa pwani lakini nimekerwa sana na kina mama wa pwani wanalelea wanaume watoto si wao.
Mama wa pwani.
Sijui kama unajuanga hivyo.
Hiyo mna iko kitu ambaye iko ah.
Umeisikia? I hope kama uko na wako ni wako. Uko na wako. Uko na mtoto mmoja,
Ah, watoto wawili.
wawili.
Mm.
Wake mami, juu natembea na DNA naweza enda sasa hivi.
Wake.
Nichukue DNA machine. Unajua nimekuwa nikipima hadi wasichana wanasema hapana, si wake, lakini acha niongee tu kweli. Ongea kweli, niende mashine.
Ni wake.
Nimeona pwani. Niende mashini.
Sawa.
Tuende hivi. Mkuu, tuende tu dakika 2, nyama choma hatuendi bali, mashini iko huko.
Mimi yangu.
Umejiamini?
Eh, nimejiamini mimi.
Yangu nimezaa nayo.
Bro, na ukifaint usinilaumu, usinilaani pia.
Sasa nitafenti vipi bro wakati ni mke wangu na wale watoto ni wangu?
Ebu hata tutulie tu hapa, tutulie tu hapa.
Naam. Ah.
Uko sure?
Mimi niko sure.
100%.
Yeah.
Tukipata si wake, sema tu mbele. Hata hii washa tu kamera wasikie. Tukipata si wake. Naona hata huyu ameuliza ndio ufanyiwe test juu DNA test lazima tufanyaye.
Hao watoto mimi niko sure ni wake.
Tukipata si wake. Naona hiyo swali ni swali lingine gumu sana. Na mimi nataka nisaidie nimeitwa hapa niokoe wanaume kwenye ndoa za kudanganya.
Swali nzuri sana ilo pia kwenye
Ndio unaingia kwa ndoa, mama anakubeba ujinga, unaenda huku unatafuta Tafuta, unajaribu unampeleka au tunamtreat vizuri, baada anakuleta na watoto wa jirani. Na hiyo naongea na uchungu sana juu nimeona watu kama watatu wanne, na saa hizo nimejaribu kuhoji watu kama saba na wanne already wanalea watoto si wao. Sasa nikioji 20 watakuwa vipi?
Sisi ndo ni hapo sasa. Mke wangu. Siwezi, watoto si ni wetu bana.
Tukipata si
Ni wetu.
Ah, sasa si tukubali tu.
tukipata si wake, hiyo tu ndo swali hutaki kujibu.
Sasa hiyo jibu tu hiyo mke wangu, si una susi gani?
Ukipata si wake. Mimi ukipata si wake, basi tutaachana leo.
Kuachana tu haitoshi, si hata tukipata ulicheza mtachana tu. Ni nini tena tukipata si wake?
Tukipata si akipata kama wale mimi siwezi mcheat.
Kama uko sure, mimi hii ndio kitu ya kupimia ukweli, ni kama mikrofoni. Kama uko sure hao watoto ni wake, vaa hiki. Kama uko sure, ndugu yangu, kama mwanaume, kama uko sure watoto ni wako, vaa hiki.
Mimi niko sure ni watoto wangu.
Mimi kabla niende DNA nataka kuwauliza tu maswali tu fupi. Hizi huwa na rekodi hizi ndio ikiwa kama evidence, wasiseme mimi ndio nimekuja kuwakosanisha. Mimi nimekuja tu kuwaletea ukweli, kama ni wako si wako tujue mapema.
Ndio vizuri kabisa.
Songa tu hapa kidogo.
Hapa kando.
Mami, kuja hapa hivi hivi, kuna mic.
Hapo.
Hizi tukuja mbele kidogo. Nataka tu tujue ukweli zingine hapa. Hapa iko sawa.
Hapo sawa.
Sawa.
Naam.
Watu wanabebwa ujinga na singependa ubebwe ujinga na singependa wewe pia ubebwe ujinga. Wewe mwenyewe umeconfirm watoto ni wake na uko na uhakika, sio?
Yeah.
Miaka mingapi pamoja?
Sasa hii kama miaka 7 hivi, sio mke wangu? Ah, miaka 7.
Ndio hivyo mume wangu.
Sasa 7 years. Wewe umetoka huko 2019 18 hapo.
Mm.
Mmekaa pamoja.
Mm.
Mshaitengana? Juu hii kutengana ninalitanga mtu anakuja na mtoto si wa mtu.
Ah, bado hatuja kutengana.
Kuna hata ile siku mlipata mmetengana,
Hapana.
Labda vikosa vidogo vidogo tunakosana, alafu tunarekebisha vile kwa kawaida.
kila kitu imekuwa ikienda zile za kawaida tu.
So unajua
Eh, hivyo.
Alafu kila kitu iko smooth sure.
Sio sawa.
kila kitu sawa kabisa.
Mkuu, kwa miaka 7 mtu anatazama huko kwenye kamera, unaweza mpatia mawaidha gani yenye umesoma na hii issue ya mapenzi yenye umelearn ile experience yako mambo ya ndoa.
Kuhusu na mambo ya ndoa sasa, sio? Mimi kitu ambaye naweza zungumza kwa hii miaka 7 ambaye nimeketi na mke wangu, ndoa ni tamu sana, lakini mpaka ufuatilize vile vigezo vya ndoa, sababu hii ndoa tunavyoiangalia ina utamu wake na una uchungu wake. Ukikosea na yule ambaye uko naye akikosea kukuelewa, sasa atakuwa si ndoa, ni ndoano.
Wow.
Sasa ni kutulia tu na mke wako na kumsoma mke wako vile anavyotaka, na yeye pia akusome vile unavyotaka, maisha yataendelea kama kawaida.
Wow. Na miaka 7 ni advice ya wasichana wadogo wenye bado wanasema what men can do we can do best. Mimi akinicheat na mcheat zaidi. Unajua siku hizi wamekuja na matamshi mingi mingi, ndio maana unaona na ndoa mingi hazikai. Mzee akikosea mara moja, wewe pia unaenda kukosea. Ukilala na mtu, wewe pia unasema acha ulale na wengine, na hapo ndio maugonjwa zinaingia, watu wengi wanakufa, tunazika watu very innocent juu ya kitu inaitwa kiburi, because kina babu zetu hawakuwa hivi, lakini siku hizi maisha ya siku hizi unasema hata wewe unaweza ishi, kwani wewe mwanaume ni nani?
Unalipiza. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Mimi naweza ishi hata bila yeye, nimekuwa nikiishi, kwani yeye ni nani?
Bila yeye, kweli kabisa.
Mm.
Kweli kabisa.
Okay. Kwa upande wangu mimi naweza kusema tu ndoa ni nzuri na ndoa inahitaji uvumilivu. Vumilia, alafu pia ukiishi kwenye ndoa na mwenza wako mnafaa mwelewane, msomane, yani ujue udhaifu wake. Ukishajua udhaifu wake, wewe pia utajua yeye, wewe ukishajua udhaifu wake, yeye atajua udhaifu wako. Hapo sasa mtakuwa mnaelewana, maana mnaishi kwa kujuana udhaifu wenu. Ukishajua huu mwenzangu akishakasirika ama hapendi hiki, basi mimi nitajitahidi ili nisimkosee, ndio ili life isonge.
Wow. Unapingananga na yeye ama akikosa huwa mnatatua vipi?
Akikosa mimi siwezi pigana na yeye juu ataniumiza tu. Yeye ni mwanamume. Sasa yeye akikosa mimi atakuwa ashakuja juu. Mimi obviously nitarudi chini, nitaweza hata kumwomba msamaha ili tu ile kitu iishe, hata kama yeye ndo amekosea.
Ushailala nje kama mzee sikulala nje nje, kulala na mwanamke mwingine ukampata
Unaona?
Bado sijampata.
ama ukaipata na shida na wanawake
Bado.
hata kidogo?
Mm.
Leo hii ukaimpata amelala na mtu, unaweza fanya nini? Napendanga kuuliza uzuri wewe, si ningekuuliza uko na handkerchief, lakini nimeona uko nayo, uko ready. Kama ni machozi, kuna ndugu yangu uko na handkerchief.
Juu leo hii unaweza sikia first born si wako ama second born si wako. Hiyo ni mambo nimeona pwani, sijaona pale pengine. Ni papa hapa tu ndio unaona wanaume wanalea watoto si wao. Sijui kazi ni wanaume hamfanyi kazi ama ni bidii hamfanyi kitandani ama nini. Wengi wanalalamia.
Kazi tunafanya.
Hmm?
Kazi tunafanya tena kisawasawa ndugu yangu.
Wewe unaona unafanya kazi kisasa vizuri sana.
Ah, tena sana.
Sitaki kukuuliza juu mnatudanganyanga. Unajua msichana mara mingi atakwambia you are the best, na anangoja ukosende akwambia hata hakuna kitu tunafanyanga hapa.
Wajua ona utamu wa ndoa wanaojua ni wale wenye ndoa. Sasa mimi na mke wangu na ndoa yetu tunavyoipeleka sasa tunajuana. Tunajua utamu wa ndoa. Sasa huyu kunichiti mimi najua haezi, na mimi kumchiti na yeye mimi najua siwezi. Hivyo tu tunabebana.
Sitaki kuwa waste time, maanake nimewapata tu kijaro kistaarabu yenu, kwa mnaenda safari na wakati pia uruhusu.
Ah. Ah.
Kitu nataka kufanya ni simple, mimi nafanyanga kazi yangu direct to point. Umesema uko ready na DNA. Sasa badala ya DNA nitakufanyia test simple.
Yeah.
Kama unajua udanganyangi mume wako, unaangalia simu yako mbele yake. Tukipata unacheza utani na mwanamume mwingine, flirting. Flirting haikubaliwi. Juu mnaanza na kuflirt, unalala na mtu mwingine, si ni kweli? Tukipata hivyo unasoma mbele ya mume wako, anaamua. Tukipata sijui uko na mtu side guy, ni atamua, namsomea mimi, sifichi mtu wala siogopi mtu, mimi nitasoma vitu naona. Tunaangalia yake pia mbele yako. Tukipata anything, hiyo nyama yetu haiko. Tusipopata, tafadhali tuongelee nyama, muende mkule nyama. Leo ni Saturday. Kama we ni mtu wa kinywaji, ongezea kinywaji. Kama we ni mtu wa mnazi, shauri yako. Mimi nyama choma natoa na ugali kachumbari, mfurahie na mbebe pia watoto, si nyama choma ya 1000 sana.
Sawa kabisa.
Nyama choma very heavy, mfurahie. Sisi kuja hapa Mombasa alafu wamfurahie.
Mm.
Kuna familia moja saizi tukiongea wanakula, waliniambia wanataka place inaitwa sijui the place, sijui the place.
God bless.
Kuna place kama hiyo, walisema hapo sijui kuna chomwa nyama tamu.
Haya. Bamburi hapo.
Mm.
Wao walisema wao ndio wanataka wakitulia na wanatulia saizi vile tunaongea wanakula. Hata kuna images nitakutumia, wanakula huko wanafurahia.
Mm.
Sawa sawa kabisa.
Sijui nyinyi mnataka kukula yenu wapi? Kila mtu na starehe zake upande wake.
Aha, sisi yetu sisi twala nyumbani na watoto wetu.
Asante sana.
Starehe kubwa bana ni uwe na watoto wako pale kila kitu ki.
Sasa pia tunaweza iweka option kama yenu, mnaenda tu na wanunulia tu hii nini moja steak
Ah.
Mm.
Mm.
mbili
Mm.
Mm.
mbichi, mama anaenda kuchoma huko, si mko na makaa na kila kitu unacho unaifanyia hadi vile unaitaka kwa utaratibu wako.
Ah. Ah.
Mm.
Mm.
Mimi ni simu tu ndio pass mark. Kama mmeogopa.
Ah, mimi niko sawa bana. Mimi niko sawa kabisa maana najiamini kwa mke wangu.
Mimi ni simu. Ni simu tu. Kama itavunjiki vunjiki. Kufa makanga kufa dereva.
Mm.
Okay.
Mkuu usidelete bana.
Ah ah, sidelete.
Na hata ukidelete usidelete mingi, niachie hata moja nikushike bana.
Sidelete. Sasa mimi niko sawa mzee.
Amin.
Mm.
Swali tu rahisi. Kuna mtu hutumia hii simu yako isipokuwa wewe?
Hmm. Hapana.
Ni wewe.
Mm.
Uko na uhakika.
Mm.
Kuna mtu ashaitumia hii simu.
Mm.
Ukipata message ni wewe.
Mm.
Utaekelea wasichana wengine.
Mm.
Una chat na lugha gani? Kiswahili ama Kimombo?
Kiswahili.
Hapo tu ndio mnanishinda pwani. Juu mimi nakuanga na skills za kupata watu wana chat na Kizungu. Lakini itabidi tu nipatie time, nitaangalia word by word. M-Pesa pia tukiona unapatiwa pesa na watu wakujui, lazima tukuulize swali.
Ah, kabisa kabisa.
Nisije nikapita na
Ana watoto. Penda mke wangu.
Mama chat na watu wengi hapo ni nzuri, naweza kukutetea kidogo. Sijaona ukichat na watu wengi, ukora mingi yani.
Mimi namwamini mke wangu. Ah, ni mtu wa kwetu huyo bana. Akabidhiwa kabisa, ngaambua huyu utakufa naye huyu.
Soma tu kidogo na hii side ndio mimi nikue yani.
Saidi. Sawa kabisa.
Iko sawa? Acha Natafuta word by word, nikiona mambo ya Kiswahili yananilemea. Jai flirt na mwanaume yote?
Amna.
Hata yule nilikuona nayo kwa ile gari ile siku.
Hapana.
Haikuwa wewe?
Unanifananisha.
Ah, si wewe ile siku?
Sio mimi.
Uko Bamburi?
Hapana, sio mitaa yangu.
Na ile Al Capone si wewe nilikuona? Shika tu na ubaya. Wewe ni mzuri. Mimi sijuangi kuonea mtu. Kama mbaya mimi nakusomea tu vile.
Sawa kabisa mke wangu.
Nisaidie nini?
Yangu sio?
Nisaidie.
Ah, mimi nakupa bosi wangu. Simu hiyo. Fungulie kabisa.
Fungua.
Ah, simu iko sawa.
Kiswahili ama Kizungu, wachat na lugha gani?
Mimi asili yetu bana ni Kiswahili. Sisi ni wa pwani.
Kiswahili tu.
Kiswahili kila kitu. Lugha za kununua si sana kuzitumia.
Na mtu umeblock? Na mtu mkorofishana ukablock?
Ah.
Ka delete chat?
Ah.
Nisaidie kuelewa. Mi nasoma tu vile nilikuambia, ningepata yake ningesoma, nikipata yako nasoma. On June tarehe 5, naona ameandikiwa mambo mshenzi malaya mkubwa. Una reverse pesa baada ya kunikula ama unadhani kuma yangu ni ya kukopa? Hebu nikome, kwa taarifa yako nitumie 1,000 yangu ama nikuvuruge. Mzee wako akasema wacha ujinga na maneno zako za kijinga. Kwani tulikubaliana pesa pahali ama ni wewe ulinipakulia kwa raha zako? Ati hebu acha ujinga wewe, kwani kuna kuma ya bure huku? Kama hutumi nitakuaibisha. Unaona? Akasema wewe endelea na aibu, sijali na usinitext tena. Akasema sasa sawa, na wewe pia umeze madawa ya kaswende na ukimwi, malaya mkubwa wewe, mwanaume mkopa kuma bila pesa, dume suruali. Mume wake akamwambia ukimwi niko nayo tayari, labda wewe ndio upimwe, mjinga wewe, akamblock. Ni message napata tu, ukimwi ako nayo tayari. Ogopi ukimwi, labda hiyo nao unajua juu mnaishi pamoja, so mimi nimesoma tu vile vitu ziko, singeificha. Kwa sababu nikificha nitaulizwa mbona zingine naficha na mengine nasoma. Maana not unless hizo si meso zako ama ni nini?
Mume wangu.
Ama si zako ndugu yangu.
Hii ni nini?
Nazijua hizo, nazitamka vizuri.
Mume wangu, hii ni nini? Mimi nakuuliza hii ni nini?
Nalalanga na malaya ama wanaitwa aje huku? Wa kuuza.
Mke wangu. Hii ni bahati mbaya, mke wangu.
Eh?
Kweli nalala nao. Na Niko na sababu na hivyo mke wangu. Naomba unielewe tafadhali. Nielewe kabisa mke wangu.
Sababu ni gani?
Kazi yangu mke wangu ya kukesha kesha hii ndio inanifanya mpaka mimi naingia katika mambo ambayo huwa siwezi jizuia.
Wewe uko sawa wewe? Uko sawa?
Ah, niko sawa.
Hivi unajisikia unachosema wewe kweli?
Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani ndugu yangu?
Mimi ndugu yangu ni askari wa kulinda linda tu usiku.
Ni askari wa usiku.
Ah,
Na sasa hiyo na kulala na malaya zinaingia na wapi? Kama maaskari wanalalanga na malaya usiku.
hawalali na malaya, lakini si unajua kuna baridi usiku bana. Sasa unajua tena lazima
So ni kitu unafanyanga tu, ni mienendo, si ati ni ya kwanza.
ni siku moja tu, yani kupitiwa pitiwa na njia tu, lakini si ati kila siku.
Na hiyo mambo ya ukimwi hiyo ndio inaniguza sana. Malaya saa si shida hiyo ya ukimwi.
Sasa wewe
Mke wangu vipi, yajaje?
So hata usimshike, usimwaibishe. Ongea tu kweli, hata kama wewe ni
Yajaje haya, si tunaongea mke
yaani
soja
wangu, tunaongea.
mimi sahii tunavyoongea hivi tuko na mtoto mdogo kuna miezi 4. Hebu imagine huyo mtoto sahii atakuwa kwa hali gani? Kama yeye sahii hivi alivyo hapo ameenda ameokota maukimwi zake huko, mimi sahii nipoje? Na vipi kuhusu mtoto?
uko na ukimwi ama ulikuwa utani?
Ah,
Mimi tayari niko nao.
sasa mbona hukuniambia?
Ni kitu ulikuwa umekuwa nao kitambo ama ulipata ama ni mzaa tu ulikuwa?
Mke nilipata tu hivi hivi tu hii mambo yangu ya kudaradara haya sasa ndio kidogo.
Sasa hivi mimi hivi nilivyo, kuanzia leo unipeleke hospitali niende nikaanze kuchukua madawa mimi. Nilikuwa na meza dawa kila siku.
Mke wangu tu mke wangu subiri nikueleze.
Wanieleza nini? Una kipi cha kunieleza wewe? Una kipi cha kunieleza sasa hivi?
Ukimwi ulipata siku gani ndugu yangu? Na mimi tuongeni tu pole juu ni vizuri tusaidiane. Na mbona hujaiambia bibi yako
Hapa tusaidianaje hapa?
Ndugu yangu
hata kama unatayarisha, hata kama tumekubali wewe unafanya kazi ya usiku baridi baridi. Ndio wewe unalala na mama malaya. Shasema uko nayo na umekubali uko nayo, ukimwi si mbaya.
nimekubali mke wangu, sijakataa.
Amekubali lakini true story.
Sasa tuyaongee, tuyazungumze mimi
Tuongea nini?
Mbona hujaimwambia hivi siku zote? Because pia kama unajua uko na ukimwi na uambii mwenzako, hata it's against the law, ni kitu unaweza.
ya. Unajua wanawake ndugu yangu, sasa jua mambo kama hayo yatakamvuke mwana.
Ulipata miaka ngapi?
Hii kama miaka 2.
Ha?
Hizo siku zote hadi wewe hujai jua uko nayo.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Ukizaa ukupimwa ama kuambiwa ama kuangalia kitu.
Mimi kama umeenda kwa clinic lazima utapima. Nilikuwa niko sawa. Sasa vipi kuhusu na sahihi?
Sisi siku zote tumekuwa sawa.
Ewe huko nyuma nilikuwa niko sawa.
Wewe unamezanga madawa?
Eh, nameza madawa mimi. Lakini kisiri, mke wangu asijue.
Umeniua. Sasa hivyo ndio ulikuwa unataka? Hivyo ndio ulikuwa unataka uniue sasa?
Ah, mke wangu kupata ile gonjwa si
So kama ni tu umemeza dawa for how long?
yaani mimi mwenyewe pia sifuatilii mambo ya madawa sababu wajua tena mke wangu.
Hebu niache. Mke wako yuko wapi?
Si tuyazungumza mke wangu.
Mke wako yuko wapi?
Wewe ulifanya testing yako ya mwisho siku gani?
Mimi hata sikumbuki sasa hivi niko na kama miezi 4 sijafanya testing yoyote.
Tangu sasa hujafanya testing tena?
Bado.
Na ukizaa ulifanyiwa test?
Tulifanya, si ndio? Huwezi kwenda clinic mpaka ufanyiwe testing. Sasa vipi kutokea hiyo time mpaka saa hii? Nipoje? Nipoje babangu?
Sijui vile inakuanga, sijui.
Ndugu yangu. Hebu naomba tusikizane hapa. Sawa. Mimi ni mwanamume na mke wangu nimekubali kosa kama ni kweli nimetenda. Lakini katika hili gonjwa kupata hili gonjwa si mwisho, si ati ndio umekufa mke wangu.
We, unitolee huo ujinga wako hapa.
Kitu ufanye hata kabla mwanze kuongelelea mapenzi. Enda upimwe tena uniambie ripoti. Na sasa ukipata ako nao, wewe unadhani wanafurahia juu kaa ufuatilii dawa juu. Maybe hizo vitu zingine ni bahati nzuri.
Siwezi
Nalalanga sana often. Nalalanga na yeye often. Mara moja moja.
mara moja moja, sababu ni si sana kushinda nyumbani sababu hii kazi zetu.
Unafanya kazi usiku. Unalinda gate.
Ah.
Sawa.
Umeenda tu.
Mimi naenda.
Lakini sisi tuongee mke wangu, tuongee mke wangu.
Niache.
Nisaidie mic tu. Mimi nasaidia microphone. Sasa hata tu mlala huko. Ndio mnatayarisha watu. Unasikia siku hizi ukimwi ni watu wanaongezeka hata tujui ni kwa nini. Ndio. Ndio ongeleshwa madam.
Acha niongee nawe. Acha niongee nawe ndugu yangu.
Hata mtu anaweza gongwa na bike.
Yeah. Mke wangu. Subiri mke wangu.
Makosa. Enyewe ukweli nao wanasema ukweli. Unapata mtu kaa ana mtoto wa mtu anaongea ukweli. Ukiwa na ukimwi pia nakwambia ukweli, nikaa waliambiwa wasidanganyane. Lakini mengine ni sawa tumkatie kitu.